Katika national team. Kwa hayo mengi machache, nichukue fursa hii nimwalike mstahiki gavana aweze kuhutubia watu wake wa Majengo. Karibu mstahiki gavana.
Aya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fakia aliongea nikaandika peji ya kwanza, peji ya pili, peji ya tatu. Kwanza naomba tu tuelewane, nikizungumza nazungumza na kofia nyingi hapa. Nazungumza na kofia ya kwanza ya kwa nini ni mtoto wenu na ndugu yenu, kwa sababu nikiangalia kila mmoja aliyoko hapa, wengi wenu nasoma na nyinyi madrasa, wengi wenu tuncheza pamoja, kuna wengi wenu walonilea hapa hapa. Nikiwataja majina wengine wataonekana ni wazee mno, lakini wako hapa hapa. Mimi nikiwa mdogo, huu Jafu anipeleka skuli, Yahya yule nililelewa kwao wakati mama na mzee wanafanya siasa, kwa kina mama Toto na Mazuhura. Majengo ni nyumbani, na Majengo si nyumbani tu, lakini kisha kura yangu ya kura ya kadi yangu ya kura mimi mwenyewe ni hapa hapa Majengo. Kura yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu zote ni pale Mvita Primary. Kwa hivyo nikilifanya hili nalifanya kwa mara nyingi, na hamna atakayefanya wivu, kwa sababu nikilifanya hili hapa pia na kwengine lafanyiwa. Lakini nikilizungumza nalizungumza na hisia hapa, kwa sababu mimi ninasoma tahdhib hapa hapa. Wakati tukimaliza madrasa kulikuwa kuna uwanja yule nasoma naye madrasa, nasoma na Dr. Islam madrasa. Tuna wingi katika wale niliosoma nao madrasa pale pale madrasa ile ile, watoto hapa hapa. Kuna wengine ni mawakili, wengine ni maarchitect, wengine ni madaktari, na ninasoma nao madrasa moja. Tukikaa chini pale, Mama Nasimu alikuwa na tabia huenda kumfata marehemu Ustadh Twahir, akimwambia ya kuwa huyu sitaki ujue ni mtoto wa Sharif Nasiri ama nini, tandika mpaka akija nyumbani nikienda kulalamika na chapwa tena nyumbani. Pale kulikuwa kuna kiwanja kidogo, si uwanja, lakini kulikuwa kuna mahali pako wazi katikati ya Mwembe Tanganyika. Leo hakuna tena pale. Tukitoka pale, uwanja mwingine ulikuwa ni huwa Ziwani. Viwanja kila kukicha vinazidi kupungua. Kuna mambo itabidi tuweze kuyafanya kama serikali. Aliyoko sasa atadhania ya kuwatuabania ya kuwa watu wasijenge katika nafasi hizi, lakini nataka kuwakumbusha hawa walioko wadogo wanajua ya kuwa wakati sisi ni watoto tulikuwa na mahali tunaweza kucheza. Wakati sisi ni watoto kulikuwa kuna sehemu tuweza kwenda kujivinjari bila ya kuingia katika balaa na bukdha zozote. Hawa watoto sasa ukiona hasira zao zinapanda kisaikolojia, kwa mjibu wa vichwa vao ni kwa hawa waliyapata mambo mazuri waturithisha sisi mabaya. Katika mambo tunayojaribu kuyafanya, hii ya stadium, main stadium, nilipoingia tulikaa chini na watu wa Public Works tukaangalia na tukakubaliana ya kuwa hakuna gharama yoyote iliyopotea wala pesa za serikali. Wakati wangu mimi ni gavana, certificate zote ambazo kwamba zafaa kulipwa nishazilipa. Sina deni na yule ambaye kwamba ni contractor. Tumekubaliana naye Ni lazima kwa vile imekaa kwa muda wa takriban miaka 7 ama 8, ni lazima waweze kutengeza ile BQ ya sasa kulingana na kwa mambo yamebadilika na tuko hapa tena. Ninawaambia saa nyingine kudhalilishwa pia hatuwezi kubali. Mimi nimewaambia ikiwa watakubali tutafurahi wakitujengea stadium yetu. Hawataki, tutatafuta njia tutaijenga stadium yetu. Sio kwa sababu ya kitu kingine, lakini kila tukifanya ile udhia ya kwa kila siku tunasema leo kesho, leo kesho, hii leo kwa sababu na ndio ahadi ambayo kwamba nataka kuichukua hapa, na wale wa Bilima tunataka kuichukua ile ardhi inunuliwe, itabidi iende katika county assembly. Ikifika katika county assembly, kwa sababu itakuwa ni title deed ambayo kwamba ni ya serikali ya county, muweze kuipitisha county assembly, tuinunue ile ardhi kwa yule mtu ili tuweze kuwajengea katika sehemu ya pale. Likoni tunataka kufanya mpango ule uwanja wa Mwahima Stadium katika financial year hii kuwajengea stadium katika ile Likoni, itakuwa ni stadium ambayo kwamba ni FIFA standard. Hapa Ziwani, ahadi ninayochukua hapa kwa sababu ndio kiwanja kilioko, tumalizane kwa njia ya kuzungumza, kwa njia ya pumzi, kwa njia ya bavu. Na nikisema bavu sisemi kudhulumu mtu, lakini kukumbushana ya kwa yule aliyoitoa ile ardhi aliitoa kwa njia gani na athari yake iliyoko ya kwa ile ardhi ikianza kujengwa hatutoitoa approval. Tuelewane kwanza, lazima wakubali, na wakishakubali kuipeana ile title deed, hii pia tutaijenga sisi wenyewe katika uwanja huu wa Ziwani inshallah, ili kila sehemu ikifika mwaka 2027, sitaki hata kungojea mwaka 2032. Mwaka 2027 ikifika, angalau tuwe tushajenga vile viwanja vyenye kutakikana. Pale Likoni ishatengezwa design yake. Hapa tena mimi nitatoa rai ni kwa department ianze kabisa kufanya drawings hiyo. Hawa watu wakiwa tayari, tusingojee mambo ya miezi mitatu minne mengine, iwe kuna drawing ambazo kwamba zilioko, ile Bilima iletwe kwenu na tuweze kuangalia njia kidogo kidogo tujijenge sisi wenyewe. Nimezungumza na serikali, the Ministry of Sports wameconfirm ya kwa watajenga pale Bububu. Kulikuwa kuna kiwanja katika ile Bububu settlement scheme ya kujenga stadium, so wameconfirm hiyo, lakini bado tunazungumza nao, tunawaambia ya kwa ile ambayo kwamba zinajengwa Nairobi, kwa sababu ile Bububu itakuwa ni pengine watu 6,000 8,000. Hii hapa Mombasa Stadium ni watu 10,000 na itakuwa ni bora watujenge hii ambayo kwamba ndio facility ya maana, na hii iko katikati kwa sababu foundation ishatengezwa, mambo yote yashatengezwa, sahihi ni kuletwa zile pre-assemble na kubandikwa. Tukiweza kuitengeza hii, si ajabu, si ajabu hata AFCON tukaweza kuwa na uwanja katika Mombasa hii. Kwa hivyo mimi, you have my support. You have my support. Huyu katika watu walionitia moto wa kwanza kuingia katika siasa ni huyu Shabir. Huyu siwaambii tulikuwa tukikaa wapi maskani yetu, lakini si Sega pale. Sega ya juzi na jana, lakini huu ndio katika mmoja walionitia moto, akaniambia wafaa wewe, wafaa. Sijui yanitia kwenye nini, ananiambia wewe simama, sisi tuko na wewe. Huyu ni mmoja wao katika watu wa kwanza walikuwa katika ile campaign team yetu, the first people amongst the first people ni huyu. Kwa hivyo mimi I think the least we can do is leave a legacy for our people inshallah. Na kwa hayo mengi na
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.